Kwaresima ni muda uliokubaliwa kujiandaa kikamilifu katika maadhimisho ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, kiini cha maisha ya Mkristo mmoja mmoja na jumuiya wa Kristo katika ujumla wake. Kwaresima ni kipindi cha kufanya rejea ya fumbo la Pasaka kwa akili na moyo wa dhati ili kuweza kukua na kukomaa kwa kuchota nguvu yake ya kiroho ili hatimaye kujibu kwa uhuru na ukarimu. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2020 unaongozwa na kauli mbiu "Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu." Waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 wa mstari wa 20 anasema fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ndicho kiini cha toba na uongofu wa ndani unaowawezesha waamini kumgusa Kristo kwa njia ya imani wale wote wanaoteseka. Baba Mtakatifu anawahamasisha waamini kufanya toba ya kweli kwa njia ya sala ili kumwongokea Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kutenda mapenzi yake katika maisha yao. Ni kipindi cha kuingia katika undani wa jangwa la utupu wa maisha, tayari kuanza majadiliano ya kina kwa kuwapenda jirani, lakini zaidi kwa kuwapenda adui zao, pamoja na kuwa na matumizi sahihi ya vyombo vya mawasiliano ya jamii. Utajiri na amana ya fumbo la Pasaka ni tunu shirikishi katika ujenzi wa amani, utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote, kwa kusimama kidete na kujizatiti katika utu, heshima na haki msingi za binadamu dhidi ya biashara haramu ya binadamu na viungo vyake, pamoja na mifumo mbalimbali ya uchumi wa mamboleo. Ni mwaliko wa kujenga na kudumisha uchumi shirikishi unaofumbatwa katika kanuni ya upendo. Kardinali Peter Turkson, rais wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Fungamani ya Binadamu, Monsinyo Bruno Marie Duffé, katibu mkuu wa baraza, pamoja na Dr. Mariela Enoch, rais wa Baraza la Uongozi wa Hospitali ya Bambino Gesù inayomilikiwa na kuongozwa na Vatican, siku ya Jumatatu tarehe 24 Februari 2020 wamewasilisha ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2020 kwa vyombo vya habari mjini Vatikani. Katika hotuba yake elekezi, Kardinali Turkson amekazia umuhimu wa waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Hiki ni kipindi ambacho pia Mwenyezi Mungu anawarudia watu wake waliokengeuka na kutopea katika dhambi. Hiki ndicho kiini cha sala. Kwa njia ya fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo, ufufuko na kupaa kwake mbinguni, Kristo Yesu ameshiriki ubinadamu unaowaunganisha watu na Mwenyezi Mungu. Mpatanishwe na Mungu ni tema inayoongoza ujumbe wa Kwaresima kwa mwaka 2020. Maana yake ni uongofu na mwaliko kwa binadamu kumrudia tena Mungu wake. Hiki ni kipindi mwafaka cha kujiandaa kuadhimisha fumbo la Pasaka kama sehemu ya mchakato wa kuendeleza maadhimisho haya katika akili na nyoyo za waamini ili kukua zaidi kiroho kwa njia ya nguvu iliyoko ndani mwao. Ni mwaliko wa kujibu wito huu kwa uhuru mkamilifu unaochota nguvu zake katika fumbo la kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Waamini wao wepesi kukubali na kupokea upendo wa Mungu ambao umefunuliwa kwa njia ya Kristo Yesu ili kujenga mahusiano wazi na majadiliano yenye tija na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zao kwa njia ya sala, matendo ya huruma ya kiroho na kimwili, kwa kujenga na kudumisha moyo wa uvumilivu na utayari wa kusamehe na kusahau. Kardinali Turkson anasema jambo hili ni muhimu sana. Upweke hasi kutokana na kiwango kidogo cha watoto wanaozaliwa, mahusiano tenge pamoja na hamu ya watu kutaka kujitegemea na kuwa huru zaidi ni mambo yanayowakumbusha watu wa Mungu kwamba binadamu ni kiumbe jamii. Mahusiano na mafungamano haya yanajionyesha kwa namna ya pekee katika maisha ya kifamilia, jumuiya na jamii katika ujumla wake. Utu na haki sawa zinawasukuma kujikita katika kutafuta mafao ya wengi kwa kutambua kwamba wao ni binadamu. Watu wanatekeleza dhamana na wajibu huo kwa kuongozwa na mshikamano pamoja na kanuni auni. Lengo ni kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kardinali Turkson anasema maskini, wagonjwa, wanyonge na watu wasiokuwa na makazi maalumu wanapaswa kumegewa Injili ya matumaini na mapendo katika hija ya maisha yao. Kwaresima ni muda mwafaka wa kutoka katika lindi la dhambi linalopekenya utu na heshima yao kwa kujipatanisha na Mwenyezi Mungu kwa kuishi chini ya ulinzi na mbawa zake. Nguvu ya fumbo la Pasaka inaganga na kuwaponya watu na jamii katika ujumla wake. Mahusiano na mafungamano yaliyoponywa na kutakaswa kwa nguvu ya fumbo la Pasaka yanatoa maana halisi ya maisha.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu
Monsinyori Bruno Marie Duffé, katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Fungamani ya Binadamu, anasema toba na uongofu wa ndani ni kiini cha kipindi cha Kwaresima, kama kielelezo cha hija ya imani, kama ilivyokuwa kwa Abrahamu baba wa imani na kwa Waisraeli chini ya uongozi wa Musa. Waisraeli katika safari ya jangwani kwa muda wa miaka 40 wakajenga matumaini, wakaanguka na kutopea katika dhambi na hali ya kukata tamaa na hatimaye kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo hija iliyotekelezwa na Kristo Yesu katika maisha na utume wake, na utimilifu wake ni katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko kutoka kwa wafu. Lengo la Kristo Yesu ni kumkirimia mwanadamu utimilifu wa maisha na furaha ya kweli na upendo usiokuwa na kifani. Ni kutokana na huruma na upendo wake Kristo Yesu aliyemimina maisha yake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2020 anawahamasisha waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kumwangalia na kumtambua Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Huu ni mwaliko wa kugundua tena na tena upendo, huruma na msamaha unaobubujika kutoka kwa Kristo Yesu, kielelezo cha maisha mapya katika mwanga angavu wa fumbo la ufufuko. Mwaliko wa toba na uongofu wa ndani ni mwaliko maalumu katika kipindi hiki cha Kwaresima. Uongofu wa ndani ni msamaha unaokita mizizi yake katika maisha ya ndani, ni fursa ya maisha mapya katika ukweli na msamaha. Kwaresima ni kipindi cha neema kinachowaondoa waamini kutoka katika utupu na kuwaelekeza kwa Kristo Yesu, mshindi dhidi ya dhambi na kifo, chemchemi ya maisha mapya na furaha shirikishi. Kwaresima ni kipindi cha sala, tafakari ya neno la Mungu, funga na matendo ya huruma kiroho na kimwili, ili kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu. Baba Mtakatifu katika mwanga huu wa kipindi cha Kwaresima anawaalika vijana kuanza mchakato wa ujenzi wa mfumo mpya wa uchumi duniani kwa kukutana mjini Asisi nchini Italia kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 Machi mwaka 2020. Hivi karibuni Baba Mtakatifu amezindua mpango mkakati wa mwaka 2020, tukio la kimataifa litakaloadhimishwa hapo tarehe 14 Mei 2020 kwa kuongozwa na kauli mbiu mabadiliko ya mfumo wa elimu kimataifa. Lengo ni kuwasaidia vijana kujizatiti kwa kujikita katika elimu fungamani inayowataka vijana kuwa wasikivu, wajenzi wa haki, amani, umoja na udugu wa kibinadamu katika usawa. Zote hizi ni jitihada za kutaka kumwilisha mang'amuzi haya katika mwanga wa Pasaka. Mang'amuzi haya yanapata chimbuko lake katika Heri za Mlimani, muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu kwa ajili ya huduma kwa binadamu, kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria anayeendelea kusali na kuwasindikiza watoto wake, dhamana na utume aliokabidhiwa na Kristo Yesu pale chini ya msalaba, ili wote waweze kumwendea Kristo Yesu mfufuka.
Pamoja na wewe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo.
Kwa upande wake, Dr. Marieta Enoch, rais wa baraza la uongozi wa hospitali ya Bambino Gesù inayomilikiwa na kuongozwa na Vatikani, anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba wanakuwa kweli ni mashuhuda na vyombo vya imani inayomwilishwa katika matendo. Huduma katika sekta ya afya iwasaidie waamini kuwa na ufahamu wa kina kuhusu tiba, taaluma na maendeleo ya sayansi yanayoongoza maboresho ya tiba ya mwanadamu. Kanuni, maadili, utu, heshima na haki msingi za wagonjwa ni mambo yanayopaswa kuzingatiwa na wahudumu katika sekta ya afya. Wahudumu wa sekta ya afya wanao wajibu wa kimaadili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma na tiba mwafaka kwa wagonjwa. Hiki ni kielelezo na utajiri wa kwanza wanaopaswa kuwashirikisha wagonjwa na familia zao. Maendeleo ya sayansi na teknolojia katika tiba ya mwanadamu ni tunu inayopaswa kuwashirikisha wengine, kama ambavyo hospitali ya Bambino Gesù inavyoshirikiana kwa karibu sana na wadau kutoka katika nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya elimu na tiba, hasa katika nchi ya Syria, Jamhuri ya Watu wa Afrika ya Kati, Tanzania, India na Kambodia. Upendo wa ufahamu unasaidia kujenga amani duniani. Huduma kwa wagonjwa ni kielelezo cha upendo wa kanisa kwa watu wa Mungu. Kwa njia ya majiundo makini ya wafanyakazi katika sekta ya afya na huduma kwa watoto, hospitali ya Bambino Gesù inatekeleza dhamana na wajibu unaokita mizizi yake katika ujenzi wa diplomasia ya huruma ya Mungu. Ni kwa njia ya diplomasia hii leo hii watoto kutoka sehemu mbalimbali za dunia wameweza kupata huduma na tiba inayotolewa na hospitali ya Bambino Gesù ili kujenga na kudumisha umoja, upendo na utandawazi wa mshikamano na upendo.